Akingli, kaunti ya Kisumu, kwa mara nyingine wanalitaka shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kuwalipa fidia wa kutokana na uvamizi wa nyani kwenye mashamba yao. Wakazi hao wanadai kwamba wanyama hao wanafukua mbegu zilizopandwa na hata kuingia majumbani kutoroka na vyakula. Na kama Laura anavyotuarifu ni kwamba baadhi ya wakulima wamezamia kilimo cha vitunguu ili kuwafukuza nyani na tumbili.
Ng'ama tuo loka koni ma iywago.
Huku wakulima wakiendelea na shughuli ya upanzi kote nchini, wakulima kutoka kijiji cha Akingli wapo katika njia panda. Henry Ndege akipalilia shamba lake, kundi moja la nyani linamtazama kutoka mwambani, wasiogope uwepo wa binadamu kando yao.
Koro ing'e.
Wakazi kijijini humu wanadai kuwa idadi ya nyani na tumbili imeongezeka maradufu katika muda wa miezi mitatu iliyopita.
Anataka tuchape watoto hata wamama bim. Kata ukisema saa anakuangalia tu hivi, haikimbii. Ah, mavuli nakula mahindi bwana, mahindi nakula. Tunasikia tu siku hizi inaingia kwa nyumba, kipata ugali inaenda.
Hata ikiwa viazi au nang'oa, ukupanda njugu au nang'oa yote, akwe njugu ama ikwe mwogo au nang'oa.
Na sasa wakulima hao wamelazimika kutafuta mbinu mbadala ya kuwafukuza nyani hao.
Hii kitunguu ndio ya kwamba bima ikuli, na ikipita ndani yake itasikia harufu, na hii harufu ni kama inakuwa na uchungu kwa macho yake, inawashawasha macho yake. Sasa inapita kwa mbio sana.
Shirika la KWS liliweka mitego hii miaka miwili iliyopita, ila sasa wanyama hao wanakwepa mitego. Wakulima sasa wakitaka hatua zaidi kutoka kwa serikali.
Kama anaweza patia sisi ridhaa kama hii babu naribu mimea yetu, walipe sisi kama hawajafanya mpango ya kutoa hiyo hii mnyama hapa.
Huku msimu wa upanzi ukiendelea kote nchini, wakulima kutoka eneo hili la Akingli sasa wanazitaka ngazi zote za serikali kushirikiana ili kuwaondolea tumbili ambao wamekuwa kero kwa miaka na mikaka. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na kwingineko.